Baraza la Mawaziri limepokea taarifa ya awali ya ajali hii na hatua zilizochukuliwa baada ya ajali. Baraza la Mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali pamoja na kupata mapendekezo ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mara baada ya ajali kutokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, Baraza la Mawaziri limetoa maelekezo haya kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imetiliana saini katika mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo inasimamia usafiri wa anga na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara baada ya ajali ya anga kutokea. Kwa hivyo ni mwendelezo wa kutekeleza makubaliano hayo, ndio maana Baraza la Mawaziri limeelekeza wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi na baadaye watatoa taarifa juu ya chanzo cha ajali na vinavyohusika na kukabiliana na majanga viimarishwe. Viimarishwe kwa namna gani? Ni kwa mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sisi kama nchi kuongeza uwezo zaidi ya tulionao sasa katika kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Sasa labda kwa sababu tunakwenda kwenye uchunguzi, ni vizuri ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania tujue kwamba ajali hizi zinapotokea ziko hatua tatu muhimu zinazofanyika katika uchunguzi. Ya kwanza ni timu ya uchunguzi wa ajali ya ndege ambayo inafanya uchunguzi wake na inatoa maelezo ya awali, yani accident bulletin, ndani ya siku 14. Lakini hii inafuatiwa na ripoti ya awali, yani preliminary report, ambayo inatolewa ndani ya siku 30. Na hatimaye tutamaliza na ripoti kamili, yani final report, ambayo inatolewa ndani ya miezi 12 baada ya ajali kutokea.